Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Bila kupoteza wakati, ninakuletea habari hii. Kama unavyojua wengi ni kwamba mnasubiria kuona kolabo kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia ni kwamba wimbo wa birthday Naseeb Junior ni mkubwa sana, na tunaona kwamba ni mtoto ambaye amezaliwa na maarufu, mtu maarufu. Kwa hiyo tunaona kabisa ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kufanikiwa kuwa na mahusiano na Diamond na pia ameweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto. Kwa hiyo mtoto huyu itakapofika Oktoba 2 mwaka huu ni kwamba kutakuwepo na birthday party ambayo ni siku moja ambayo alizaliwa siku moja na Diamond. Nazungumzia Tanasha na Naseeb Junior alizaliwa siku moja na Simba. Kwa kitu kama hichi kinaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch kuna jambo ambalo Mama Dangote mwenyewe tunaona anamuita Tom Kaka. Hii inaashiria kabisa kwamba kuna kitu anachotaka kukiona kwa watoto hawa wawili. Kwa sababu ni watoto wake. Nazungumzia Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Pengine wanaweza wakatoa wimbo wa birthday kumwimbia NJ. Kwa nini nasema hivi? Heshima ya NJ ni heshima kubwa alionayo, ni heshima kubwa sana, na pia ni heshima ambayo aliweza kuipata tu baada ya kuzaliwa siku moja pamoja na baba yake, lakini ni kitu ambacho kimeweza kumpa umaarufu, kwa sababu kuzaliwa na superstar ni kitu ambacho kinamfanya aweze kuishi katika maisha hayo ya ustar. Kwa hiyo inapofika Oktoba 2 kila mwaka, kwanza tunasherehekea siku ya kuzaliwa kwa Diamond Platnumz, ambapo itakapofika Oktoba 2 ni kwamba tutaona birthday kubwa sana kati ya Diamond pamoja na Naseeb Junior. Kwa hiyo mama yake NJ ambaye ni Tanasha, baba yake ambaye ni Diamond Platnumz, inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote anatamani kuona mtoto huyo siku yake ya kuzaliwa. Na kitu hiki kinaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anampenda kwa jinsi anavyompenda mwanae na pamoja na Diamond Platnumz, pengine wangeweza kujumuika pamoja na kuweza kufanya kitu kizuri. Na tunaona hakuna ugomvi wowote kati ya Tanasha pamoja na Diamond pamoja na familia ya Diamond. Hawa wote ni watu ambao wanapendana, lakini pia ni watu ambao wanaheshimiana sana, kwa sababu Tanasha anakuambia mimi namheshimu Diamond kama baba kwa sababu ni mtu ambaye anajua kulea familia. Kwa hiyo inawezekana wale ambao wanazungumza kwamba hawezi kulea familia, basi wanakosea kwamba hawezi kujumuika na Tanasha Donna Oketch ili aweze kufanya kitu fulani. Lakini tunaona the way ambavyo Naseeb Junior mtoto jinsi ambavyo anapendwa na anakubalika na Mama Dangote ni kitu ambacho kinamfanya Mama Dangote kuweza kumtaja kila mara, kwa sababu ni mtoto ambaye anaona ni chapa ya Diamond. Kwa nini anapewa heshima kubwa sana Mama Dangote? Ni kwa sababu ni mtoto wa kiume ambaye tunaona damu yake ni damu sawa sawa na Diamond, namaanisha DNA test, kwa sababu inasemekana kwamba Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto ni kwamba ni mtoto wa Jaguar. Ukija mtoto wa Zari Nila inasemekana ni mtoto wa Ivan. Ukiachana na hiyo, unaona kabisa ni kwamba Diamond Platnumz, au sio? Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch ni kama wamebarikiwa hivi kuweza kupata mtoto ambaye anafanana na Simba. Lakini pia tunaona hata timu Zari na wenyewe pia wameonekana kumposti mtoto huyu. Hii ikiashiria kabisa kwamba wanamkubali sana, yani hakuna ubaya wowote. Lakini pia tunaona kuna video call moja hivi ambayo ningependa kukuelezea mpenzi mtazamaji. Kuna video moja ambayo ilimuonyesha Naseeb Junior akiwa pamoja na katika video call hiyo tuliweza kuona Naseeb Junior bwana akiwa anaongea na mama yake kupitia video call, kwa sababu tunaona mama yake ameelekea pale nchini Nigeria na akaweza kushare Ilikuwa ni kama ni screenshot ambayo inaonyesha kabisa kwamba NJ pamoja na Tanasha Donna Oketch wanawasiliana kupitia video call. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hata team Tanasha wameweza kuposti hiyo na wakasema wakaweza kuweka picha hiyo na maoni yalikuwa kama ifuatavyo, kwa sababu watu wanampenda sana na kusema kwamba gesi huu ni nani ambaye alikuwa anaongea na Naseeb Junior. Mwingine anasema cute, mwingine Simba Senior babake Junior, mwingine anasema handsome boy Naseeb Junior, mwingine anasema mom akimaanisha ni Tanasha Donna Oketch. Lakini amesema Tom Kaka na shosho yake, amesema Habibi NJ aka Tom Kaka Lil Simba mashallah, mwingine wao kibaba kamekua. Kwa hiyo ukiachilia mbali na hiyo tunaona video ni nyingi tu ambazo tuliweza kuziona Tanasha akiweza kuzishare akiwa na mwanao akiwa anacheza na pia akiweza kumfundisha hesabu, au sio? Ni vitu ambavyo ameweza ni very interesting, ni very interesting kwa sababu tunaona anamkubali sana, kumkubali sana Naseeb Junior. Lakini kuna posti nyingine bila kupoteza wakati wakasema like father like son, the way ambavyo wanafanana na wakimpa sifa kama zote Diamond kwamba ameweza kubahatika kupata mtoto ambaye anafanana naye. Hii faida yake ni nini? Ni kwamba anapozaliwa mtoto wa star yoyote yule, ni kwamba watu wengi wamekuwa wakiangalia, je, mtoto huyo je atafuata nyayo kama za baba yake? Na akifuata nyayo za baba yake pengine anaweza kumpa attention yote yeye na kuweza kuwa maarufu na pia kuweza kulikuza jina la baba yake, kwa sababu tunaona mastaa wengi, celebrity wengi wamekuwa wakijaribu kuwarithisha watoto wao waweze kufanana kama wao. Kwa mfano, nataka nitoe mfano kidogo kwenye upande wa soka, tunamwona kuna mtu anaitwa Abedi Pele. Abedi Pele kwa na watoto wake wawili ambaye ni Jordan na Ayo. Kwa hiyo hao wote kwa hiyo ni Andre Ayew, kwa hiyo na Jordan, hao wote wameweza kukuzwa na baba yao kupitia mpira. Kwa hiyo tunaona naye pia Tanasha Donna Oketch anamfundisha mtoto wake vitu fulani fulani, na pia mmoja akasema ni mapacha wa Tanasha, akiashiria kabisa kwamba hawa nazungumzia Diamond pamoja na NJ wanafanana sana. Kwa hiyo wote wanaitwa kama mapacha. Kwa hiyo bila kupoteza wakati ni kwamba birthday itakuwepo, tuombe uzima kwa sababu uzima ndio kila kitu. Oktoba 2 sio mbali, na tunaona inawezekana baada ya kuelekea kule nchini Nigeria ameweza kuamwacha mtoto wake pale, na pia tunaona ameweza kuongea naye kupitia ukurasa wake wa Instagram, pengine labda kupitia video call, pengine WhatsApp. Inawezekana kwa sababu sasa hivi dunia ya utandawazi, popote pale unaweza kufanya mawasiliano kupitia kifaa chochote kile na kuweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo kuelekea katika birthday ya NJ, tutakuja kuona pengine baba na mama wakiweza kujumuika, pengine lolote tunaweza kusema kwamba haliwezekani, lakini linawezekana wakaweza kujumuika na kuweza kufanya kazi pamoja, na wakifanya kazi pamoja pengine kumwimbia mtoto wao. Lakini pia na imani Diamond kuna kitu cha tofauti ambacho atakifanya kwa mtoto wake huyu tofauti na watoto wake wengine. Nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan, kwa sababu hawa ni watoto ambao Diamond anawapenda sana na pia anaonyesha upendo sana. Hata alivyoenda South Africa tuweza kuona alivyoweza kuonyesha kwamba anawakubali sana na kuweza kuwapigia video call. Kwa hiyo pengine inawezekana Diamond pamoja na Tanasha kumwimbia nyimbo katika siku ya kuzaliwa. So dondosha maoni yako, pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.